Kitabu cha Zaburi mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie, usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi, maana siku zangu zinatoweka kama moshi na mifupa yangu inateketea kama kinga. Mimi maombi yangu ninapokuwa ninaomba ama mtu yoyote anapokuwa anaomba, anatamani vile Mungu amjibu, anatamani Mungu naye amsikie, lakini Mungu hawezi kukusikia ukiwa hujafanya juhudi yoyote. Ndio maana kwenye Zaburi akasema kwamba E Bwana, usikie kuomba kwangu, kwa sababu kuna kuomba ambako mtu anaomba tu yani juu juu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, ila hana ile dhamira kutokea ndani kwamba Mungu unisaidie hiki, unisaidie kwa sababu sina mwingine wa kunisaidia. Watu wengi tunaomba kwamba Mungu nakuhitaji, Mungu nina haja na wewe, ninakuhitaji sana Bwana. Lakini ni kitu ambacho hatukifanyi ni kwamba unaambia Mungu unamuhitaji, labda tuseme watu wengi wanapenda kuambia makazi. Mungu nataka kazi yangu iwe na wateja wengi. Lakini unasema Mungu hata nisipopata wateja wengi, nitaenda kwa mganga, nitafanya hivi, najua pale kuna watu watanunua. Yaani Mungu ni kama tu umemshirikisha, ila sio kwamba eti ndo wa muhimu hivyo. Ndio maana Mungu anakuwa hajibu maombi yetu. Kwa sababu gani? Tumemfanya kama Mungu, yani niseme sijui niseme nini, yani kama mtu ambaye sio muhimu katika maisha yako. Huwezi ukawa unamwambia kila kitu. Yani utamwambia ndio, akikifanya asipokifanya yote ni sawa. Ila Mungu anatamani mtu ambaye mwenye moyo kupondeka kabisa, ambaye ataenda kwa unyenyekevu mbele zake na kumuomba, ndiye ambaye Mungu anaweza akamjibu. Naomba niishie hapa. Amen.